Leo naleta mwaliko wa kuinuliwa. Wengi kama sio wote wanapenda kuinuliwa. Hata wewe msikilizaji unapenda kuinuliwa. Ila Mungu leo analeta ujumbe kwamba katika nafasi hiyo hiyo ya uongozi ulionayo, katika kiwango hicho hicho cha uchumi wako ulichonacho, unaweza kuwainua wengine. Kwa ujumbe wetu tunasema wainue wengine na Mungu atakuinua. Kuna mtu unaweza kumuinua leo akakutambulisha kwa wakuu. Kuna watu watakapoinuliwa na wewe watalitaja jina lako. Hakuna mafanikio kama kuwasaidia watu wengine. Watu wengine kama hawabarikiwi na mafanikio yako, basi mafanikio yako yanakuwa ni bubu, hayana maana. Tajiri mmoja mkubwa duniani anasema alitafuta sana furaha kwa kila namna, hakupata. Siku moja alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa huyo rafiki ana kawaida ya kuwasaidia yatima na watu wasiojiweza. Akamwalika, akamwambia, changia pesa fulani, nataka kununua baiskeli za magurudumu kwa ajili ya walemavu. Yule ndugu tajiri akanunua vile vifaa. Yule aliyemwalika akamwambia, ukiweza siku ambayo ninawagawia ninaomba uwepo. Yule ndugu akafanikiwa kuwepo siku ile wakati wale wahitaji wanagaiwa zile baiskeli. Ngoja nikwambie jambo moja. Alipotazama tabasamu la wale walemavu, jinsi walivyofurahi wakati wanapokea ule msaada, ndipo furaha yake kutoka ndani ya moyo wake akaifeel kile kitu alichokuwa anakitafuta kwa muda mrefu. Akasema, leo nimejua kwamba furaha ili ikamilike inakamilika kwa kuwasaidia wahitaji. Kuna watu wanahitaji kuinuliwa hata kwa maneno yako tu. Mwambie tu, Eli my friend, utafika mbali. Mke wangu unapika vizuri. Dada unafanya vema. Ndugu na kubariki, ninaona una jambo zuri ndani yako. Ninabarikiwa na kazi zako. Ninabarikiwa na mahubiri yako mtumishi. Ninabarikiwa na vile unafanya kazi zako. Wewe ni mtu bora. Muinue mtu mwingine. Mwambie ukiendelea hivi lazima utayaona mafanikio. Usiwe miongoni mwa wale watu ambao hawawezi kupongeza watu wengine. Jitofautishe na wenye roho mbaya. Mafanikio yako ni kwa sababu Mungu anataka uwasaidie na wengine. Mungu amekufanikisha wewe uwe kama bomba la baraka, upitishe baraka kwa watu wengine. Mungu akiona huwabariki watu wengine, anaziba lile bomba, anakatisha hiyo channel. Chagua kuwa daraja la mafanikio badala ya kuwa ukuta. Chagua kuwa baraka za Mungu ziwe zinapita kwako. Zikiendelea kuflow kupitia wewe, watu wengine watabarikiwa. Basi leo ujumbe wangu unaishi hapa. Mungu akubariki. Tafadhali subscribe, lakini muhimu zaidi share ujumbe huu kwa watu wengine.